Mheshimiwa Jonas Van Zeeland atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya. Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi niweze kutoa mchango wangu kwenye wizara hii ya Maliasili. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya uzima, na mimi nielekeze mchango wangu moja kwa moja bila kupoteza muda kwenye wizara yetu hii ambayo ni muhimu sana kwa nchi yetu. Kwanza nianze na mimi kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa Royal Tour ambayo imefanya vizuri na imeongeza watalii wengi sana katika nchi yetu. Lakini pia nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wako kwa kazi kubwa na nzuri ambazo mnazifanya katika nchi hii. Na katika kipindi kifupi, nafikiri miezi mitatu na siku kadhaa, tumeona mabadiliko makubwa na sisi tuna imani sana na wewe. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Waziri, nilipanga kushika shilingi leo, lakini kwa namna ambavyo nakuamini, nina imani yote ambayo umetuambia yatakwenda kutekelezeka. Sasa mimi mchango wangu nitataka kuboresha tu kwenye hotuba yako ili uweze kuona namna nzuri ya kutusaidia sisi watu wa Mvomero. Nianze la kwanza na tembo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 nilichangia kwenye wizara hii ya Maliasili kwenye upande wa tembo. 2022 nilichangia na leo 23. Hakukuwa na utekelezaji wa aina yoyote. Lakini nina imani kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri, sasa unakwenda kutusaidia na kutatua changamoto tulizokuwa nazo katika wilaya yetu ya Mvomero. Tembo, Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tembo katika nchi hii wana thamani kuliko binadamu. Mheshimiwa Waziri, wenzangu wengi waliochangia hapa wameeleza kwenye maeneo yao namna ambavyo tembo wanawasumbua wananchi. Mimi Mvomero, sisi tumepakana na hifadhi ya Mikumi. Mpaka nazungumza hapa Mheshimiwa Waziri, tembo wameshaua wananchi 37. Wananchi wameshapoteza maisha 37 kwa kipindi kifupi tu. Wiki mbili zilizopita tumetoka kumzika ndugu yetu pale Mkata, ameuawa na tembo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, wananchi ambao mashamba yao yameharibiwa na hawa wanyama ni zaidi ya 2500. Hakuna chochote walicholipwa. Tunajua hakuna fidia, kuna kifuta machozi na kuna kifuta jasho ambacho kwanza ni kidogo sana. Leo mwananchi shamba lake likiharibiwa na tembo, anatakiwa eka moja alipwe 100,000. Na tunafahamu gharama za kutayarisha shamba, gharama za kupanda, kulima mpaka kuvuna. Leo shamba likiharibiwa na tembo anatakiwa kulipwa kiasi kisichozidi 100,000. Lakini pia mwananchi ambaye ameuawa na tembo, familia yake inatakiwa kulipwa kifuta machozi kisichozidi milioni 1. Hizi ni kanuni zilizopitwa na wakati, Mheshimiwa Waziri. Tunawaumiza wananchi. Na hawa wananchi, Mheshimiwa Waziri, sio kwamba wanataka hizi fidia, sio kwamba wanataka hichi kifuta machozi na kifuta jasho. Wanataka kuishi kwa amani, hawataki kuishi na tembo. Lakini mimi nashangaa, naomba leo nizungumze kwa kawaida tu. Hivi serikali imeshindwa kweli kuwarudisha tembo na kuwapeleka kule kwenye hifadhi? Ina maana kwamba hawa watalii ambao wanakuja kwenye hizi hifadhi zetu hawaliziki na wale tembo ambao wako mule kwenye zile hifadhi? Sasa hawa tembo ambao wako nje ya hifadhi wanafanya nini, Mheshimiwa Waziri? Watu wanaisha, watu wanapotea, na hawa ni Watanzania wenzetu. Kifuta machozi chenyewe na kifuta jasho ni kidogo na hawalipwi kwa wakati. Mimi kwangu Mvomero toka 2019 mpaka leo hakuna mtu waliolipwa. Lakini inaonyesha serikali inathamini sana tembo kuliko binadamu. Na niliona kwenye hotuba yako kwamba utakuja sasa na sheria mpya ambayo itaweza kuwasaidia Wale wananchi ambao wanakutana hii adha ya tembo, na tuondokane sasa na haya mambo haya ya kikoloni. Haya mambo ya kulipana 100,000 na milioni 1 yashapitwa na wakati. Tembo akienda kufanya uharibifu kwenye maeneo ya wananchi, kuwe na sheria ya kumlipa mwananchi fidia, sio kifuta machozi na kifuta jasho kama vile hisani. Kuwe na fidia ambayo atakwenda kulipwa huyo mwananchi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, mimi nina ushauri na sidhani kama serikali mnashindwa. Hivi ile hifadhi ya Mikumi, sisi tuna kata 7 ambazo zimepakana na hifadhi. Wale tembo waliopo kwenye hizi kata 7 kwenye hii tarafa ya Mlali, hivi mkiwarudisha kule halafu mkaweka fence kwenye ile hifadhi, hata hizi fence za umeme hizi ambazo mnazipa umeme, baadaye mnyama akitaka kwenda kugusa fence anapigwa shoti anarudi. Hivi serikali na yenyewe inashindwa kuweka hizi fence? Mbona wananchi wa kawaida katika maeneo mengine wanaweka hizi fence? Ama kuchimba mtaro mkubwa ili wanyama wasiweze kuvuka, na lenyewe linashindikanika hili. Wako wakulima wetu katika tarafa hii ya Mlali wana mashamba, lakini wamezungurusha fensi, wamechimba mifereji, hakuna mnyama anayoingia katika mashamba. Sasa mimi nashindwa kuelewa serikali inashindwaje kuweka fensi hata ya waya ya umeme ya kuzuia wanyama hawa wasiende kwenye maeneo ya wananchi. Tembo ni wengi sana, wananchi sasa hivi hawalimi. Kata ya Doma pale, kijiji cha Doma kule Maharaka, hali ni mbaya, hakuna mwananchi anaolima. Na kule tunajua wananchi wetu wanajihusisha na shughuli za kilimo. Kuna kilimo cha biashara wanalima nyanya, na kuna kilimo cha chakula. Pale Msongozi, Mkata, Mangae, kata nzima ile hakuna mwananchi analima. Melela hakuna mwananchi yoyote analima. Lubungo na Mlali yote kwa ujumla hakuna mwananchi anaolima. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, na kwa sababu ninakuamini na hata ulivyoteuliwa kwenye wizara hii, mimi nilinyosha mikono juu na kumshukuru Mungu kwamba matatizo haya sasa yanakwenda kuisha. Nimeona kwenye hotuba yako umesema Tanzania kwa Afrika tumekuwa watu watatu kama sikosei kwa kuwa na tembo wengi. Sasa kimataifa huko tuna sifa nyingi, tuna sifa kubwa ya kuhifadhi tembo. Lakini hawa tembo ambao huko nje tuna sifa, huku ndani wanaua wananchi. Mheshimiwa Waziri, niombe sana, naomba shughulikia masuala haya ya tembo. Lakini pia nikupongeze, nilikuomba siku moja unisaidie tuweze kukutana na watu wa TAWA, na ukatoa maelekezo, tukakutana na watu wa TAWA tukafanya kikao kama wiki 3 zilizopita. Na kikao kile nina imani kama yale tuliyokubaliana yatatekelezeka, hii changamoto kama sio kuisha na kwenda kupungua kiasi kikubwa. Nikupongeze sana kwa hilo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, sisi Mvomero tuna hifadhi ya Wami-Mbiki na kuna hifadhi ya msitu wa Magotwe. Hifadhi hii ya Wami-Mbiki ni hifadhi ambayo ina migogoro na wananchi wanaopakana na hifadhi kwa muda mrefu sana. Nimesema toka nilipokuwa mbunge, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ile timu ya mawaziri 8, pamoja ya kwamba hii timu imekwenda kukagua yale maeneo na kuanza kupima, mimi kama mbunge sijui na wananchi hawajashirikishwa, lakini tuna imani mtakwenda kututendea haki. Na nimeona kwenye hotuba yako ulisema utawaagiza wakuu wa mikoa haraka iwezekanavyo waende wakamalize haya matatizo ya mipaka katika hizi hifadhi. Mimi nina imani pale katika hifadhi yetu ya Wami-Mbiki tunakwenda sasa kumaliza yale matatizo ili wananchi wetu sasa waweze kulima kwa uhuru. Wamekuwa wakinyanyasika miaka yote, wamekuwa wakinyanyasika kila siku, wanashindwa kujua hatima yao. Lakini kwa maelekezo yako nina imani mambo yanakwenda kukaa vizuri. Lakini tuna hifadhi ya msitu wa Magotwe. Hii hifadhi ilianzishwa mwaka 1940. Hii hifadhi wananchi wameishi ndani ya hifadhi katika kipindi chote kuanzia mwaka 1940 mpaka leo, wananchi wapo kwenye ile hifadhi na watu wamezikana mababu na mababu katika ile hifadhi. Leo serikali inataka kuwaondoa hawa wananchi ili hifadhi hii sasa waanze kupanda miti watu wa TFS, wakati hifadhi hii eneo lote la hifadhi Kuna shughuli za kijamii na watu wamejenga na watu wamezikana, hakuna eneo lililobakia. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hifadhi hii ni hifadhi ndogo sana, iko pale Diongoya. Niombe busara zako, tusaidie hifadhi hii wapewe wananchi ili tuweze kuondokana na adha hii ya nani. Lakini pia
Muda wako umekwisha Mheshimiwa. Kengele ya pili imeshagonga.
asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.